Matukio ya siku za mwisho, sura ya pili. Dalili za marejeo ya Kristo hivi karibuni.
Twaishi siku za mwisho.
Kristo alitangulia kuwaonya wanafunzi wake kuhusu maangamizi ya mji wa Yerusalemu na dalili zitakazotokea kabla ya marejeo ya mwana wa Adamu. Sura yote ya 24 ya Mathayo ni unabii unaohusu matukio yatakayotangulia tukio hili, na hivyo maangamizi ya Yerusalemu hutumika kuwakilisha maangamizi makuu ya mwisho wa ulimwengu kwa moto.
Ni siku za mwisho.
Kristo akiwa katika mlima wa Mizeituni alielezea tena hukumu za kutisha ambazo zingetangulia kuja kwake mara ya pili. Nanyi mtasikia habari za vita na matetesi ya vita, kwa maana taifa litaondoka kupigana na taifa na ufalme kupigana na ufalme. Kutakuwa na njaa na matetemeko ya nchi mahali mahali. Hayo yote ndiyo mwanzo wa utungu. Mathayo sura 24 fungu la 6 hadi la 8. Kristo ametoa dalili za kuja kwake. Anatangaza kuwa tunaweza kujua ni wakati gani yu karibu hata mlangoni. Anasema kwa wale wazionao ishara hizi, kizazi hiki hakitapita hata yoyote yatakapotimia. Ishara hizi zimeshaonekana. Sasa tunajua kwa hakika kuwa kuja kwa Bwana kukaribu. Yesu anatamka tena, kutakuwa na ishara katika jua na mwezi na nyota na katika nchi dhiki ya mataifa. Luka 21:25, Mathayo 24:29, Marko 13:24 hadi 26, Ufunuo 6:12 hadi 17. Wale wanaotazamia dalili hizi za marejeo yake wanapaswa kutambua kuwa yu karibu mlangoni. Mathayo 24 fungu la 33.
Kwa yote
Mataifa yako katika hali ya msukosuko na vurugu. Nyakati za kufadhaisha zinatukabili. Mioyo ya watu inazimia kwa kuogopa mambo yatakayoupata ulimwengu. Lakini wale wanaomwamini Mungu watasikia sauti yake katikati ya dhoruba hii ikisema, ni mimi, msiogope. Historia isiyo ya kawaida na ya kustajabisha inaandikwa katika vitabu vya mbinguni. Matukio ambayo yalitabiriwa kuwa hayana budi kutangulia siku ile iliyo kuu ya Mungu. Kila kitu ulimwenguni kiko katika hali ya msukosuko. Kama mojawapo ya ishara za kuangamizwa kwa Yerusalemu, Kristo alikuwa anasema manabii wengi wa uongo watatokea na watadanganya wengi. Manabii wa uongo walitokea wakiwadanganya watu na kuwaongoza idadi kubwa ya watu kwenda jangwani. Wengine walikuwa ni wachawi na wasihiri wakidai kuwa na uwezo wa kutenda miujiza. Waliwavuta watu kuwafuata faragani kwenye milima. Lakini unabii huu pia ulitabiriwa kwa ajili ya siku za mwisho. Ishara hii imetolewa kama dalili ya tukio kubwa la marejeo ya pili.
Watu wengi wanatafuta kuiga, waige mitindo ya dunia hii.
Tutakutana na madai ya uongo. Manabii wa uongo watainuka. Patakuwa na ndoto na njozi za uongo. Lakini lihubiri neno, usiondolewe mbali kutoka katika sauti ya Mungu iliyo katika neno lake. Nimeoneshwa watu wengi watakaodai kuwa wamefundishwa na Mungu mwenyewe, na watajaribu kuwaongoza wengine, na kutokana na fikra potovu za wajibu watafanya kazi ambayo Mungu hajawapatia kamwe. Machafuko yatakuwa ndiyo matokeo yake. Hebu kila mtu amtafute Mungu kwa bidii sana kwa ajili yake yeye mwenyewe, ili aweze kufahamu yeye binafsi yale yaliyo mapenzi ya Mungu. Urafi na kutokuwa na kiasi ni msingi wa uharibifu mkuu wa maadili katika ulimwengu wetu. Shetani anafahamu hili na huwajaribu wanaume na wanawake daima ili waendekeze tamaa ya ulaji kwa kupoteza afya na hata uhai wenyewe. Kula, kunywa na kuvaa yamefanywa kuwa lengo la maisha kwa ulimwengu huu. Hali ya mambo imekuwa sawa na ile iliyokuwepo kabla ya gharika, na hali hii ya ubadhirifu ni moja ya ushahidi bayana wa ukaribu wa kufungwa kwa historia ya dunia hii. Kielelezo kilichotolewa na uvuvio juu ya ulimwengu wa zamani kabla ya gharika huwakilisha kwa usahihi mno hali ambayo ulimwengu wa sasa unaharakisha kuiendea.
Wengi majemedari, watu maarufu tena wakubwa.
Tunajua kwamba Bwana anakuja hivi karibuni. Ulimwengu unaharakisha kufanana na ule wa siku za Nuhu. Umejikita katika kuendekeza ubinafsi.
Kula na kunywa hufanywa kupita kiasi. Watu wanakunywa vileo vyenye sumu ambavyo huwafanya kuwa wehu. Katika siku za Nuhu, watu wengi zaidi walipinga kweli na walipenda sana visa vya uongo. Nchi ilijaa vurugu, vita, uhalifu na mauaji vilikuwa ndiyo mitindo wa maisha. Hivyo ndivyo itakavyokuwa kabla ya kuja kwa Kristo mara ya pili. Vyama vya wafanyakazi huchochewa kwa haraka ili kufanya vurugu kama matakwa yao hayakubaliwi.
Mwisho wa safari uwe salama.
Inazidi kudhihirika kwa wazi zaidi na zaidi kuwa wakazi wa ulimwengu hawaafikiani na Mungu. Hakuna nadharia yoyote ya kisayansi iwezayo kuelezea mwendo wa hakika wa watenda maovu chini ya ujemedari wa Shetani. Katika kila kundi la watu wenye fujo, malaika waovu wamo kazini, wakichochea wanadamu kutenda vitendo vya vurugu. Upotovu na ukaidi wa wanadamu utafikia kiwango ambacho Mungu atajifunua yeye mwenyewe katika ukuu wa enzi yake. Karibu sana uovu wa ulimwengu huu utakuwa umefikia kikomo chake, na kama ilivyokuwa katika siku za Nuhu, Mungu atamwaga hukumu zake. Taarifa za kutisha tunazosikia kuhusu mauaji na unyang'anyi, ajali za reli na vitendo vya vurugu huelezea kisa kwamba mwisho wa mambo yote uko karibu. Sasa hivi sasa hatuna budi kujiandaa kwa ajili ya kuja kwa Bwana mara ya pili. Vita na majanga. Tufani inakuja na inatupasa kujiweka tayari kwa ajili ya ghadhabu hii kwa kufanya toba kwa Mungu na kuwa na imani kwa Bwana wetu Yesu Kristo. Bwana ataondoka na kuitikisa dunia kwa kitisho. Tutaona tabu pande zote.
Meli Titanic ilizama, iliwaua watu wengi sana. Na mafundi walioijenga
Maelfu ya meli zitatoswa katika vilindi vya bahari, manowari zitazama na maisha ya mamilioni ya watu yatatolewa kafara. Mioto italipuka pasipo kutegemewa na hakuna juhudi za kibinadamu zitakazoweza kuizima. Ikulu za kidunia zitafagiliwa mbali katika ghadhabu za moto. Maafa katika reli yataongezeka zaidi na zaidi. Machafuko, migongano na kifo pasipo onyo la kitambo vitatokea katika njia kuu za usafiri. Mwisho ukaribu, mlango wa rehema unafungwa. Hebu tumtafute Mungu maadamu anapatikana, tumwite maadamu yu karibu. Katika vurugu za mwisho za historia ya dunia hii, vita vitapamba moto. Kutakuwa na tauni, maradhi na njaa. Vilindi vya maji vitavuka mipaka yake. Mali na maisha vitateketea kwa moto na mafuriko. Tunapaswa kuendelea kujiandaa kwa ajili ya makao ambayo Kristo amekwenda kuwaandalia wampendao. Milipuko mikubwa ya moto. Niliona miali mikubwa mno ya moto ikiangukia miongoni mwa majumba mazuri na kusababisha uharibifu wa haraka wa makao hayo. Nikamsikia mtu mmoja akisema, tulijua kuwa hukumu za Mungu zilikuwa zinajia dunia, lakini hatukujua kama itakuwa haraka hivyo. Wengine kwa sauti zenye maumivu makali wakasema, mlijua, kwa nini basi hamkutuambia? Sisi hatukujua. Matetemeko ya nchi na mafuriko. Adui amefanya kazi na bado anaendelea kutenda kazi. Ameshuka chini akiwa na uwezo mkubwa, na Roho wa Mungu anaondolewa duniani. Mungu ameondoa mkono wake. Tunapaswa tu kuangalia mji wa Johnstown katika jimbo la Pennsylvania nchini Marekani. Hakumzuia muovu asiuondoshe mji wote ule usiwepo kabisa. Na mambo haya haya yataongezeka hadi kufungwa kwa historia ya dunia hii. Tafsiri. Mnamo tarehe 31 Mei 1889, watu wanaokadiriwa kufikia 2200 walipoteza maisha yao katika mafuriko ya mji wa Johnstown wakati bwawa lilipobomoka baada ya siku nyingi za mvua kubwa.
Kishindo, kishindo kitasikika.
Gamba la dunia litapasuliwa kwa milipuko ya vitu vya asili vilivyofichika chini kabisa ya dunia. Vitu hivi vya asili vikishavunjika na kukatika, vitafagilia mbali hazina za wale ambao kwa miaka mingi wamekuwa wakijiongezea utajiri kwa kutwaa mali nyingi kwa bei za kuwakandamiza wale waliowaajiri. Vile vile ulimwengu wa kidini utatikiswa kwa kishindo cha kutisha, kwa maana mwisho wa mambo yote umekaribia. Wakati umefika sasa ambapo tutaweza kuwa juu ya uso wa dunia kwa kitambo tu, na kwa kitambo kingine Dunia inaweza kuinuka na kung'oka chini ya miguu yetu. Matetemeko ya ardhi yatatokea wakati yasipotarajiwa kabisa, katika moto, katika mafuriko, katika matetemeko ya ardhi, katika ghadhabu ya vilindi vikuu vya bahari, katika majanga makubwa baharini na nchi kavu. Onyo linatolewa kuwa Roho wa Mungu hataendelea kushindana na wanadamu daima.
Watu wengi wanatafuta kuiga, waige mitindo ya dunia hii.
Kabla ya mwana wa Adamu hajaonekana katika mawingu ya mbingu, kila kitu cha asili kitasukwasukwa. Radi kutoka mbinguni ikiungana na moto duniani itasababisha milima kuwaka kama tanuru na kumwaga nje mafuriko yao ya matope ya moto juu ya vijiji na miji. Mabonge makubwa ya miamba iliyoyeyuka na kutupwa majini kwa msukosuko wa vitu vilivyomo ardhini yatasababisha maji kuchemuka na hivyo kurusha juu ya miamba na udongo. Kutakuwa na matetemeko makubwa mno na maangamizo makubwa ya maisha ya binadamu. Shetani anatenda kazi katika anga hewa, anatia sumu katika anga hewa, nasi hapa tunamtegemea Mungu kwa ajili ya maisha yetu, maisha yetu ya sasa na ya milele. Nasi tukiwa katika nafasi tuliyomo sasa, tunahitaji kuamka kabisa, tukijitoa kikamilifu, kuongoka kabisa na kujikabidhi kikamilifu kwa Mungu. Lakini tunaonekana kukaa kana kwamba tumepooza. Mungu wa mbinguni utuamshe. Mungu hajazuia nguvu za giza kuendeleza kazi yake ya kufisha na kuchafua hewa, ambayo ni mojawapo ya vyanzo vya uhai na lishe kwa sumu ya kufisha. Sio tu kwamba uhai wa mimea unaathiriwa, bali pia binadamu huteseka kutokana na tauni. Vitu hivi ni matokeo ya matone yatokayo katika vitasa vya ghadhabu ya Mungu yanayonyunyizwa duniani, navyo ni udhihirisho hafifu tu wa kile kitakachotokea muda mfupi ujao. Njaa zitaongezeka, magonjwa na mlipuko yatafagilia mbali maelfu. Hatari zinazosababishwa na nguvu kutoka nje na utendaji wa kishetani kutoka ndani zipo pote kutuzunguka, lakini nguvu za Mungu sasa zinatenda kazi. Nimeoneshwa kuwa Roho wa Bwana anaondolewa duniani. Nguvu za Mungu zinazotuhifadhi muda si mrefu zitazuiwa kwa wale wote wanaoendelea kutojali amri zake. Taarifa za biashara za utapeli, mauaji, uhalifu wa kila namna zinatujia kila siku. Uovu unaendelea kuwa jambo la kawaida kiasi kwamba haushtui tena hisia za watu kama ilivyokuwa hapo kwanza. Kusudi la Mungu katika majanga. Nini maana ya majanga haya ya kutisha ya baharini? Vyombo vikitoswa na kutoweka kabisa pasipo onyo la kitambo. Nini maana ya ajali katika nchi kavu, moto ukiteketeza utajiri ambao watu wamejilimbikizia na walioupata kwa kiasi kikubwa kwa njia ya kuwakandamiza maskini? Bwana hataingilia kati ya kulinda miliki ya wale wanaoiasi sheria yake, wavunjayo agano lake na kukanyaga sabato yake, huku akikubali siku ya kupumzika ya uongo mahali pa sabato yake. Mapigo ya Mungu yako karibu kuikumba dunia, yakifagilia mbali majengo ya thamani kubwa kana kwamba kwa moto wa ghafla utokao mbinguni. Je, hukumu hizi hazitaamsha hisia za wale wanaodai kuwa Wakristo? Mungu huziruhusu hukumu hizi kuja ili ulimwengu uweze kusikiliza, ili wenye dhambi watishike na kutetemeka mbele zake. Mungu analo kusudi katika kuruhusu haya majanga yatokee. Ni mojawapo ya njia zake za kuamsha hisia za wanaume na wanawake kwa utendaji wake usio wa kawaida wa vitu vya asili. Mungu analo kusudi katika kuruhusu haya majanga yatokee. Ni mojawapo ya njia zake za kuamsha hisia za wanaume na wanawake kwa utendaji wake usio wa kawaida wa vitu vya asili. Mungu atadhihirisha kwa mawakala wa kibinadamu wenye mashaka kile ambacho anafunua wazi wazi katika neno lake. Ni mara nyingi kiasi gani tunasikia habari za matetemeko ya nchi na tufani kuu, za uharibifu kwa moto na mafuriko, pamoja na upotevu mkubwa wa maisha na mali. Inavyoonekana, majanga haya ni milipuko inayobadilika badilika ya nguvu za asili yenye machafuko na isiyoweza kuzuiwa, ambayo kwa ujumla iko nje kabisa ya uthabiti wa mwanadamu. Lakini ndani yake yote haya, kusudi la Mungu linaweza kueleweka. Ni miongoni mwa njia ambazo hutumia Ili kutafuta kuwaamsha wanaume na wanawake wafahamu hatari yao. Ulimwengu hauko bila mtawala. Mtiririko wa matukio yanayokuja umo mikononi mwa Bwana mwenye enzi wa mbingu. Anathibiti hatima ya mataifa, hali kadhalika shughuli za kanisa lake. Katika kazi kubwa ya mwisho tutakutana na fadhaha ambazo hatuelewi namna ya kuzishughulikia, lakini hebu tusisahau kuwa mamlaka kuu tatu za mbinguni zinatenda kazi, kwamba mkono wa mbingu umeshika usukani na kwamba Mungu atakamilisha makusudi yake. Kama vile utata unaofanana na ule katika mfano wa gurudumu ulivyokuwa chini ya uongozi wa mkono ulio chini ya mabawa ya makerubi, vivyo hivyo utata wa matukio ya kibinadamu uko chini ya udhibiti wa mbingu. Katikati ya migongano na machafuko ya mataifa, yeye aketie juu ya kerubi bado anaongoza mambo ya dunia. Katika kumbukumbu za historia ya kibinadamu, kuinuka kwa mataifa, kuinuka na kuanguka kwa dola huonekana kama vile kunategemea matakwa na ushujaa wa binadamu. Mpangilio wa matukio huonekana kwa sehemu kubwa kuamriwa na uwezo wake na tamaa yake ya makuu au mabadiliko ya ghafla ya fikra zake. Lakini ndani ya neno la Mungu pazia limevutwa pembeni, nasi tunatazama juu nyuma na kupitia katika utendaji na upinzani wa shauku na nguvu na tamaa za wanadamu, mawakala wa yule mwenye kujaa rehema za kila namna, wakitenda mashauri ya mapenzi yake mwenyewe kwa utulivu na kwa uvumilivu. Mungu hujihusisha na kuratibisha ulimwengu mzima kwa kadiri mpango wake mkuu unavyosonga mbele hatua kwa hatua ili kufikia hitimisho lake kamilifu. Tendo la Kristo kufa kwa ajili ya wokovu wa mwanadamu lisingeleta uwezekano wa mbingu kufikiwa na binadamu tu, bali lingethibitisha kwa ulimwengu wote kwamba Mungu na mwanawe ni wenye haki katika kushughulikia wasi wa shetani. Ulimwengu mzima unaangalia matukio ya mwisho ya pambano kuu kati ya wema na uovu kwa shauku isiyoelezeka. Dunia yetu ndogo ni kitabu cha kielelezo kwa ulimwengu mzima. Mwisho wa kunukuu. Mwisho.
Nakupa shauri umwige Yesu, yeye ni mfano ulio bora, hautajutia uchaguzi wako. Mwisho wa safari uwe salama. Nakupa shauri